Assalamu alaikum warahmatullah, peace be upon you, amani iwe nawe popote ulipo. Natumai mzima wa afya kabisa na unaendelea na mambo yako. Nami nimekuja tuzungumze kidogo mimi na wewe kuhusu masuala machache yanayozunguka ulimwenguni, hasa hili la Trump kusema kuwa watu wa Gaza wanaweza wakahamishwa kwenda Misri pamoja na Jordan. Yes, tutazungumza hili angalau tuliangalie limekaaje, linaeleweka kwa sababu gani eh? Hayo kidogo tunaweza kuzungumza. Iko hivi, Trump alikuwa anaongea na waandishi wa habari, alikuwa wakati yupo kwenye Air Force One kuhusu masuala ya Gaza, akasema kuwa alikuwa amezungumza na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan, akamshukuru kwanza kwa kuwapokea Wapalestina, lakini akasema kuwa anahitaji kuona kuwa Mfalme Abdullah anachukua Wapalestina wengi zaidi na kukaa nao, na akasema kuwa atazungumza na Rais Al-Sisi wa Misri kumtaka naye kuchukua watu wengi wa Gaza ambao wanaweza wakatoka kwa ajili ya kuwachukua ili kupunguza pale idadi ya watu. Anasema angalau wakiweza kuchukua watu kati ya milioni 1.5 hivi, kwa kile ambacho anakisema kuwa ukitazama Gaza imechakaa, imekwisha. Sasa watu hawana makazi, hawana pa kwenda, hakuna chochote cha maana, ni bora waende Jordan na wengine waende Misri ili ujenzi uendelee pale Gaza, ili watu waendelee na ujenzi pale. Unajua shida moja kuwa Trump kabla 2016 kuwa rais wa Marekani, stori yake kwa nyuma pia hakuwahi kuwa mwanasiasa. Kwa hiyo alikuwa mbali sana na haya mambo, na Trump maisha yake muda mrefu ametumikia kuwa mfanyabiashara, na mambo mengi huwa anayawaza kwa kupitia biashara, na anadhani kuwa pesa inaweza ikaamua kila kitu. Hili huwa analifikiria kuwa pesa yake inaweza ikaamua vile anavyoona kuwa tukiminya hapa, na ndio maana unaona kuwa sehemu zote ametanguliza vikwazo, ushuru. Yani hilo anaamini kuwa ndio kitu pekee kinachotoa suluhu ya matatizo duniani, lakini huenda akakwama. Huu mpango sidhani kama ni mpango ambao nimewasikia PIJ, Palestina Islamic Jihad, ndio wa kwanza kuujibu, akasema ni mpango usiowezekana na haukubaliki. Na Palestina Islamic Jihad wakaitaka Jordan na Misri kuwa hili swala lipuuzeni na mlikatae kabisa, halipo, hakuna kitu kama hicho. Wapalestina huwa hawana hiyo, Wapalestina hawawezi kutoka kwenye ardhi kwa sababu miezi 15 ya mvua ya mabomu kila sehemu hawakuomba kutoka. Leo hii utakuja kuwatoa kwa kuwaambia utawaweza wapi? Ni watu ambao hawakubali. Fikiria, angalia vita nyingine duniani unazozijua, karibu vita zote unazozijua duniani, utaona pale kunapotokea vita, utaona watu wengi hukimbia kwenye mipaka ya nchi ili waweze kuvuka kwenda nchi ya pili ili wawe salama. Hali kadhalika tumeona tu kuwa, angalia tu majibizano ya Gaza au majibizano yaliyoko kati ya Hizbullah pamoja na Israeli imepelekea maelfu ya Waisraeli wameondoka Israeli, na hata taarifa baadaye za Israeli ikaonyesha kuwa madaktari wengi, wataalamu, walimu wameondoka Israeli, hawataki kukaa, wanahisi hakuna usalama. Ni kwa sababu ya majibizano, hao wamekwenda wanatafuta usalama. Rudi nyuma kwenye vita ya Hizbullah pamoja na Israeli, ndani ya wiki 2 mpaka 3 za ile vita tayari wa Lebanoni milioni 1.5 walikuwa wameshavuka kuingia Syria. Si umeelewa? Kwa nini Wapalestina hawaombi kuvuka? Kwa nini Wapalestina mpaka wa Rafah wala hawakukimbilia kutaka ufunguliwe waende Sinai? Hawakutaka kwenda. Wana kumbukumbu ya Nakba zote 48, mwaka 1948, mwaka 1967. Hakuna aliyeruhusiwa kurudi kwenye ardhi yake. Hayupo aliyeondoka na akaruhusiwa kurudi kwenye ardhi yake. Kwa hiyo wanafahamu kabisa mpango wa kuturushia mvua ya makombora kwenye ardhi hii ilikuwa ni mpango unaoitwa ethnic cleanse, utakaso wa kikabila, yani kabila takasa, waudhi, wakere, wafanyie kila kitu ili waweze kuondoka kwenye ardhi. Ndio kinachotokea. Maudhi yanayofanyika mfano West Bank, ukiangalia kama vitongoji kama cha Sheikh Jarrah ni kitongoji ambacho kina maudhi mengi sana pale Jerusalem, lakini Wapalestina wamebaki pale pale, wanafahamu kabisa tunakerwa ili tuondoke, yani tunafanyiwa kusudi ili tuondoke kwenye ardhi yetu. Na hili liangalie kuwa, tazama watu wengi duniani, unajua baada ya hii kadhia ya Gaza na mambo mengine, watu wengi duniani wamekuwa wakitaka hata kuwasili watoto wa Kipalestina, yani uwasili wachukue. Nenda kaitazame process ilivyo ngumu, hawakubali.
Hawakubali kutoa kwa sababu wanaamini kitu kimoja tu, kuwa wanapigana na adui mwenye uchumi mkubwa sana na nguvu kubwa sana. Hebu fikiria, Marekani miezi 15 ya Israel na Hamas ametumia zaidi ya dola bilioni 22 kwa Israeli kwa vita yake dhidi ya watu milioni 2.3 wa Gaza. Hebu zigawe hizo pesa, kama ungekuwa unawanunua watu wa Gaza, ungewapa kiasi gani cha pesa? Ni pesa nyingi sana. Pesa haiwezi ikawanunua hawa watu, hawanunuliki, yani ni priceless, hawana bei. Shida ya wao hawana bei, ndio ugumu wake uko kuwa hapo. Hili swala la Trump la kutaka watu wahame itakuja ni story na itapita kama ilivyopita wazo lake la mwaka 2017. Mwaka 2017 wakati Trump alileta ule mpango unaitwa Abraham Accord ambao kiasili ulianzishwa na mkwewe Jared Kushner aliyeandika huo mkataba, mkataba wa kiulaghai ambao ukaziingiza baadhi ya nchi za Kiarabu kwa ahadi nzuri, Bahrain, Morocco, Imarat, hizi zote ziliingizwa kwenye mpango wa Abraham ambao kikubwa zaidi ilikuwa ni ahadi ndio kiliwafanya waweze kuingia, kwa sababu hawakuwa na ugomvi wote na Israeli. Hamna nchi hapo ya Kiarabu ina ugomvi wote na Israeli zaidi ya Palestina na Lebanoni ambao wanashare mpaka na Syria. Hakuna nchi zingine ambazo useme kuwa tuna migogoro nayo, zote hazikuwa. Kwa hiyo hizi zote ambazo zilitambua ni nchi ambazo hazina mpaka na Israel. Imarati hana mpaka na Israel, Bahrain hana mpaka na Israel, Morocco hana kabisa ukaribu na Israel. So hawa wote waliingizwa. Nasema mikataba ilikuwa ya kilaghai kwa sababu ilikuwa ni mikataba ya dhulma. Morocco aliingia kwa sababu aliambiwa Sahara ni ya kwako. Morocco aliingia kwa sababu aliambiwa Sahara ni ya kwake. Sahara Morocco anaikalia kama vile Israel anavyoikalia West Bank na Gaza alivyokuwa anaikalia. Yaani unaona ule ukaliaji unaofanywa na Israel pale Ukingo wa Magharibi ndio ukaliaji anaofanya Morocco kwa watu wa Sahara, na ndio kwenye ugomvi mkubwa kati ya Morocco na Algeria kwa sababu ya Sahara. Sahara ni eneo ambalo lilikuwa linatawaliwa na Hispania. Hispania aliamua kuondoka mwaka 1975, akaacha ugomvi kati ya Morocco na Mauritania wakigombania ilo eneo, kila mtu anasema la kwake. 1979, mwaka 79, Mauritania akaamua kujiondoa, akaacha. Morocco akaendelea kukalia. Morocco anakalia zaidi ya 80% ya Sahara. Sahara mpaka leo kwenye Umoja wa Afrika sisi wana kiti chao Saharawi. AU inatambua Saharawi kama nchi huru, lakini Marekani alimwambia Morocco kuwa kuanzia sasa sisi tutatambua kuwa Sahara ni mali yako, wewe itambue Israeli. Ndio nakwambia kuwa kulikuwa na makubaliano ya dhulma dhidi ya wengine. Kwa hiyo sababu ya Israel, Sahara ilipotea mbele ya macho ya Morocco, na alikuwa ni Trump. Lakini alivyomuingiza Bahrain, akamuingiza Imarat na hizi nchi zingine alivyoziingiza, aliwapa ofa hawa wa Palestina. Ndio nakwambia wa Palestina ni priceless, hawana bei, huwezi kuwanunua. Alivyowapa ofa, aliwapa ofa ya kusema tunawatambua sasa, mtakuwa nchi ambayo akaipanga yeye anavyotaka iwe. Kwanza itakuwa nchi ambayo iko chini ya uangalizi wa Israeli kiusalama na kila kitu, lakini mtakuwa katika nchi ambayo tutaifungua uchumi wake na nyinyi uchumi wenu tutaupandisha, na mtakuwa na maisha mazuri, mtaishi mnavyotaka, mtasafiri mnavyotaka. Mtakubali kuwa maeneo yote yanayokaliwa na Israeli mpaka sasa yawe chini ya Israeli, yabaki vile vile, isibadilishwe. Yaani waende wakakatae hata lile ambalo Marekani alilisimamia kwenye mkataba wa Oslo wa 1993 akiwa msimamizi mkuu wa mazungumzo yeye Morocco. Bill Clinton alisimamia mazungumzo yeye Marekani, lakini anataka yale yavunjwe kwa sababu kwa mkataba wa Oslo wa 1993 Jerusalem Mashariki ndio mji mkuu wa Palestina. Kwa hiyo Jerusalem yenyewe iko katika mapande matatu, ndio mkataba ulivyokuwa unasoma. Kuanzishwa nchi katika mipaka ya 1967, sio hii ambayo hivi sasa kumeongezeka walowezi wengine zaidi ya 700,000 ambao wamefanya ujenzi mpya West Bank. Trump aliwapa ofa wa Palestina, walikataa. Wakasema kama huo uhuru tutaupata kwa njia hiyo unayoitaka wewe, kuuza sisi ardhi yetu, kutoa ardhi yetu kwa ajili ya Israel ili utupe uhuru, utupe uchumi, utupe maisha, hatutokubali kulifanya hilo, haiwezekani. So ukiangalia PIJ wanachokisema Palestina Islamic Jihad, wanasema uamuzi wa Trump ni ukiukwaji wa mkataba wa Geneva. Ni kweli ukiukwaji wa mkataba wa Geneva. Mkataba wa Geneva unakataza kuhamisha watu kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, na ndio kifungu cha kuhamisha watu kupeleka sehemu nyingine ndio kilitumika dhidi ya Vladimir Putin kumpeleka ICC, kwa sababu alihamisha watoto.
Wa Ukraine kuwapeleka Urusi, kuwatoa kwenye uwanja wa vita, akawatoa. Ni kosa kupitia mkataba wa Geneva, ni kosa ambao unatumika kwenye mahakama ya uhalifu ya ICC. So kuhamisha watu milioni 1.5 kuwapeleka sehemu nyingine ni ukiukaji tayari. Kwa hiyo Trump anataka kutumia nafasi yake kutaka kuweka ushawishi wake na kutumia nguvu ya Marekani kutaka kujaribu kuiba ardhi, kwa sababu kinachotokea hapo sio kuwa ni huruma eti kusema ana imani na watu wa Gaza kwa sababu watoke wajengewe. Sio kweli. Lengo ni kuotoa watu ili Israel wakalie yale maeneo. So sasa hivi kelele za dunia ni kubwa, kwa sababu ili uweze kukalia yale maeneo ukawaue wote. Sasa na dunia inapaza sana sauti, kwa nini mnawaua, kwa nini mnafanya? Sasa unaona tutumie njia nyingine ya kuwaondoa kwa akili, ni kuwa tumwambie Jordan achukue, tumwambie Misri achukue. Al-Sisi alishalizungumza kuanzia mwanzo, alikataa kabisa kuwa hakuna swala la Wapalestina kuvuka mpaka kuingia Sinai. Nimemsikia waziri wa mambo ya nje wa Jordan naye amejibu haraka, Ayman Safadi anasema tutashirikiana na Trump kwa kila kitu anachokisema, lakini kwenye swala la Palestina msimamo ni ule ule wa dunia kuwa lazima dola ya Palestina ianzishwe ili amani ipatikane. Hakuna sababu ya kuhamisha watu kutoka kwao, ni lazima watekeleze yale yapo. Yaliyopo ni kuwa dola ianzishwe, hawa wakae kwao, sio uwaze kuwaondoa eti kwa sababu unataka wakae sehemu nyingine ili uibe ardhi yao tena. Kinachotokea ni kwenda kupora ardhi tu, lakini si kwamba wazo la Trump lina nia ya kuwasaidia Wapalestina. Lakini hili nalo litafeli kama wazo lake lililofeli la mwaka 2017 kwenye mpango wa kuwaondoa Wapalestina. Hebu fikiria, toka kuanzisha inaitwa State of Israel 1947, Marekani imetoa kiasi cha dola zaidi ya bilioni 300 dola kwa ajili ya Israeli, usalama na mambo mengine. Hebu fikiria hiyo pesa, manake ilikuwa ni rahisi kuwanunua tu wa Palestina halafu wakuachia ardhi yao. Mbona fedha nyingi sana inatumika na Israel? 3.8 bilioni Israel anapokea kila mwaka. Pesa ni nyingi sana. Utasema kuwanunua hawa watu wachache, kwa sababu wa Palestina ni wachache. Wako Jordan milioni 3.200 waliopo Jordan, waliopo West Bank ni kati ya milioni 3 na kitu, waliopo Gaza ni milioni 2.300. Wengi wako nje, wametoka. Kwa hiyo unacheza na group la watu karibu milioni 6 ambao wako West Bank na wale wako Gaza, uwahamishe. Kiasi cha pesa kinachotumika, mabilioni ya fedha yanatumika ya Marekani kwa ajili ya hawa watu wachache. Wangekuwa wananunulika, wangekuwa wameshanunulika. Ndio maana Wapalestina hawataki kuwasili watoto wao, hawakubali kuwasili mtoto wao kokote, kwa sababu wanaamini kuwa fedha ambayo Israel na Marekani wanaweza kuitumia kwa kuwasili, wana uwezo wa kwenda kumfuata mtu mmoja mmoja wakamnunua kuwa nenda kaasili watoto watano, yule kaasili 10, kaasili, mpaka kuwahamisha watu wa Palestina. Ndio maana Wapalestina hawakubali kuwasili watoto wao wala hawakubali kuondoka kwenye ardhi yao. Kwa hiyo hili la Trump ni hadithi tu ambayo ilikuwepo, ilishawazwa na wenzake, ikapita na itapita kama ilivyopita. Nasubiri kusikia kauli ya Al-Sisi na wengine watasema nini kuhusu hili, na nisikie kuhusu Saudi Arabia na yatazungumza nini kuhusu hili swala la kuno. Manake Trump amelileta kwa nadharia ya huruma, kama vile anawahurumia watu wa Gaza, lakini ndani yake kuna siri ambayo na lengo. Lakini Wapalestina wao wanayajua haya, wanajua waliondoka kwao 1967 hawakuruhusiwa kurudi, wanayafahamu haya. Leo kuna kadhia ya watu wa kaskazini kurudi. Israel kaweka mzingiro kwenye korido ya Netzarim, watu wa kaskazini hawajarejea mpaka leo, kwa sababu wanataka achukue ardhi, na wao wanashinikiza hili litoke, warudi kwenye ardhi. Kwa hiyo wanafahamu kabisa kuwa mpango wa Trump si mpango kwa ajili yetu, ni mpango kwa ajili ya Israeli. Nimetaka kuja kulizungumza hili, kulifafanua kidogo, angalau uweze kulielewa mantiki yake, uzuri wake, faida yake na lengo lililopo kwenye hili swala. Asanteni.